Anza leo kwa jina la Yesu aliye hai. Utembee na huyu Mungu kwamba sasa yu hai, ananiona, ananitazama, itakuwaje sasa? Nitafanyaje sasa? Unaanza maamuzi ya kuanza hata kudelete baadhi ya namba, kutopigia baadhi ya watu, kutoongea chochote, hatusemi lolote. Haiwezekani binti mwenye anaenda mbali anaweza kaongea na mchumba mpaka saa 8, saa 9 za usiku, wako tu anaongea. Sasa unajua hata kama ni mchumba kwa mfano, mnaongea sasa, halo, halo, mambo poa, unaendeleaje? Vizuri, nimekumisi mimi pia. Alafu ulienda chuo? Nilienda. Wewe hiyo wewe haikupaswa, itaka tuulize ulichotaka. Unajua muda unaenda, kuna ujinga mnaweka wewe, acha zako, acha zako, nilienda. Yaani kwambia nilienda. Kwa hiyo unakuta wanamaliza nchi ya msingi wanaanza msingi. Ah, ndio hivyo. Hiyo ndio hivyo. Kwa mfano hapo inafanya nini? Kwa huu wote ni umbea. Ndio maana muda unaenda, Mungu anaanza kuona hili ni nani. Ndio hivyo. Yaani kwa kweli hata sielewi. Najaribu kuangalia dunia inakoelekea. Inaelekea wapi? Yaani mpaka nakushangaa mchumba wako inaelekea wapi? Wewe ukiangalia kwenye jicho la kisaikolojia. Hawa ni wewe wanaenda saa 5, saa 6, saa 7. Huko nyumbani wanauza mbuzi watume hela matumizi. Saa 8, saa 9, saa 10 eti ni weekend, saa 11. Watu mshukuru Mungu tulale. Serious kabisa, saa 11. Napoteza muda unamshukuru Mungu. Alafu nasikia Jehova Nisi, Jehova Shama. Ah, kaka wana mbwembwe hivi. Namfunika huyu mai wangu, naomba Mungu upendo wako, jicho lako. Pastor akasema ninaona kila mahala. Nimwangalie. Yaani wanataka wanadanganywa. Hii ndio michezo ambayo Mungu hapendi kuona. Mimi natamani, yaani nafikiri Mungu labda anawaza serious. Kuchumbia ni kuzuri, kuna raha yake, lakini muwe serious. Serious kabisa.